Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wanasimba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Ya akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi inshallah.
Ali bado kauli yako msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko za
Bana, mimi nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Ngoja tukacheki.
shirikisho.
Tucheki ni wote, unaraka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi nyie
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ndio.
Ah, subutu.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga. Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have time.
Shida.
Pana ndege moja ndugu zangu.
Safari ya mwisho wapi?
Eh?
Ya mwisho baba.
Ana Benjamin Mkapa hapa lakini usimkatie
Jumatatu kaka.
Ya mwisho baba.
mtu tamaa.
Mimi nakwambia Jumatatu hii siku itakuja. Tupishe kidogo ndugu yangu.
Maneno yake atakuwa ni yapi?
Safari zijazo.
Tuna mechi muhimu sana kwa Mkapa kumaliza na Waarabu. Subirini.
Safari zijazo mtakuwa mnatumia airport ile kule.
Hali ya pita hapo. Kwenda mikoani.
Bana wewe pita kidogo hapa, alafu mtaendelea.
Ya kwenda Songwe. Baba ana mabegi mengi.
Eh, ndugu yangu. Unafikiri ushino unatafuta hivi hivi?
Mmempelekea zawadi Ibenge. Ha?
Au uchambuzi.
Na atawanyoa tu. Namhurumia mwanangu.